Sasa hivi ni siku ngapi mama unatumia dawa?
Tangu tarehe 24 mpaka leo 24. Leo 24.
Leo 24.
Nimeanza kutumia dawa tarehe 24 mpaka leo tarehe 24. Siku 20.
Mabadiliko yakoje ya mwili wako?
Mabadiliko kwenye mwili wangu ni makubwa tu.
Makubwa.
Mbali kwamba wiki hii nimepata, wiki iliyopita nakumbuka nilikwambia nina mgonjwa Muhimbili. Nafikiri kwa ajili ya uzee na utu uzima naye kupanda Muhimbili kushuka mpaka nimepata homa. Lakini hata hivyo imenipa nguvu na hisi hata zile dawa zinaniongezea nguvu mwilini. Otherwise hata hii homa ingenipiga mno, hata kuamka singeamka. Lakini hata kuongeza nani hii hamu ya kula.
Hamu ya kula imeongezeka.
Imeongezeka, hamu ya kula imeongezeka. Hata yule mgonjwa saa nyingine ilikuwa nashindwa kumbeba. Lakini naona yani naweza kumudu kumbeba pamoja na kwamba yeye ni mzito au mrefu kuliko mimi. Kwa hiyo afya yangu pia imeimarika. Afya yangu imeimarika.
Ugonjwa ulikaa nao miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 8, dokta.
Zaidi ya miaka 8. Na huko nyuma kabla hujala dawa yetu ni kitu gani kilikuwa kinakusumbua?
Tena mara nyingi nilikuwa siwezi kufanya kazi kwa muda mrefu, nilikuwa ninachoka sana. Yaani nikifanya kazi kidogo nimechoka. Saa nyingine naweza kupanga hivi nifanye kazi gani, sifanyi hata hiyo kazi. Hata hivi saa nyingine si ni mtu mzima, kwani nani ataingia chumbani kwangu na anafuata nini? Hata chumbani kwangu sideki, sifagii potelea mbali. Lakini sasa hivi yani hizo kazi zote nazifanya. Kwa mfano hii wiki iliyopita walikuja wajukuu zangu kunisaidia mgonjwa. Tumesaidiana hizo kazi mpaka wakawa wananiambia, bibi, mbona unachoka, kaa. Naambia sipowasaidia tutamaliza haraka, tunatakiwa tuende hospitali. Kwa hiyo najikuta na nguvu. Alafu kwa mfano nimepata kikohozi. Nilikuwa nikipata kikohozi dokta, naweza nikakaa wiki 2-3 na banja na meza dawa, lakini yani kikohozi hakiponi haraka. Lakini majuzi nimepata mafua. Mafua yalikata haraka sana. Na nilisoma katika zile dawa ninazotumia. Kuna moja inasaidia hata na mafua. Nikaona mafua yamekata haraka sana, bado kikohozi. Nikaona kwamba kwenye dawa kuna vitu ninapata ambavyo vinanifanya mwili wangu uwe na afya zaidi.
Okay. Tukijumlisha tuseme kama kwa asilimia, ni asilimia ngapi unaona umepata kutokana na hizo siku 20 ambazo umetumia dawa yetu?
Mimi mwenyewe naweza nikasema zaidi ya 70% nimepata.
Zaidi ya 70%.
Kwa sababu dokta, mgonjwa ninajipima mwenyewe. Ndoo ya maji kubwa. Yaani mimi nahisi nilikuwa naona uvivu kuibeba siwezi. Lakini sasa hivi ndoo ya maji kubwa naibeba.
Naibeba.
Naibeba, naitoa nje, naingiza ndani au naitoa ndani na hii naingiza kwenda kumwaga maji nje. Kwa hiyo naona zaidi ya 70% kwa sababu sina uzoefu wa kwamba lakini najiona niko na afya.
Okay.
Kulikuwa na vyakula vingine sipati hamu ya kuvila. Lakini sasa hivi ninakula.
Vyakula gani ulikuwa huvili?
Kwa mfano, dokta, nilikuwa napika maharage. Lakini siwezi kuyarudia kuyala. Yaani nikishakula na hiyo hamu ya maharage pia imeisha. Lakini sasa hivi napata ile taste yani. Nakula hasa.
Una umri wa miaka mingapi?
60.
60. Sasa mimi ningeshauri mambo mawili.
Na
Leo tuna siku 20. Tutumie siku 7, Lakini siku 7 kwenye ile 4A5 tuweke vijiko 3 asubuhi, vijiko 3 saa
Dokta, ngoja niandike. Kalamu sio ya kwako.
Kalamu, achukua tu kalamu hapo. Andika karatasi.
Ngoja niandike. Kwenye ile
Ile kubwa 4A5 ile kubwa ile A5.
ile kopo kubwa 4 4A5. Ehe.
Vijiko 3 vya limao saa 3 asubuhi, vijiko vya limao saa 9 alasiri.
Limao.
Na vijiko vya limao
saa 3 asubuhi,
saa 9 alasiri,
saa 9 alasiri
na saa 3 usiku.
Usiku.
Tumia hivi ndani ya siku 7.
Nakamua maji ya limao kabisa.
Kile kijiko unahesabu kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu cha chakula. Unakunywa.
Nakunywa. Saa 3 asubuhi, saa 9, kama vile ambavyo nilikuwa nachemsha ile.
saa 9, Una mixer sasa ile. Unafanya hivyo.
Sawa.
Sasa tunahesabu siku 7.
Okay.
Siku ya 7.
4A5 changanya na, si ndio? Changanya vijiko 3 limao saa 3 kama kawaida.
Sasa siku ya kuja baada ya siku 7 ukija ujipange kama tunaweza tukakata masaa 3. Kama tukupata negative inabidi tuitafute negative kwa siku hiyo.
Siku 7.
Angalia, Yaani ile siku ya 7 uje mapema.
Ninapokuja Na
Kama tukikosa negative asubuhi inabidi tushinde hata masaa 2 3 ili tuweze kuiwa tumeipata, tuwe tumeipata, tuwe tumemaliza.
Sawa.
Basi piga picha hii ili uweke kumbukumbu kama ulivyoweka hii.